Nitrabo itasaidia maua,
Naitable sio maua. Naitable ina calcium kwa ajili ya matunda.
ina calcium kwa ajili ya matunda, sawa. Lakini sijaona hapa booster ulioitaja kuhusu kuchevusha maua ili yatoke mengi.
Sawa. Nilikuwa nishasahau, mambo ni mengi.
Sawa.
Sasa kwenye booster, booster ziko nyingi. Kuna booster, unajua kwenye kilimo cha nyanya tuna phase kama tatu. Phase ya kwanza inaitwa vegetation phase au vegetation stage, kipindi cha kutengeneza majani.
Ndio.
Phase ya pili tunasema ni flowering phase, ni kipindi cha maua. Na phase ya tatu ni fruiting stage, phase ya nini? Ya matunda. Phase ya majani na phase ya maua na phase ya matunda, booster zake ziko tofauti. Ila unakuta mkulima booster aliyotumia kipindi cha majani ndio hiyo ametumia kipindi cha maua, ndio hiyo ametumia kipindi cha nini?
Ndio hiyo cha matunda.
Cha matunda. Hasa kipindi cha majani tunatumia booster zote zenye NPK ambazo unazijua.
Kipindi cha majani.
Cha majani. Ile wiki ya kwanza kutoka kupanda mpaka kufikia ile siku ya 21 wakati tunaweka mbolea zenye calcium na NPK zile, ndio utakuwa unatumia mbolea au booster zenye NPK. Kama wale kina Mavuno, akina Mokwiki, nadhani unasha kuwasikia.
Ndio.
Booster zote ukichukua ile kopo la booster lile, ukisoma pale kuna kiwango cha NPK wamekiandika pale kwamba hii ina NPK ya ngapi, na 10 10, 18 18, 21 21, 24 24. Kwa hiyo utakuwa unaangalia pale. Yaani usikimbilie sema ulishangaa ukiingia kwa dukani anakuambia chukua hii booster, hii inafanya vizuri, wewe mwambie sawa. Alafu chukua soma pale kwenye ile kopo. Utashangaa ina NPK 10 10. Mwambie nipe booster nyingine ina NPK 18 18. Kwa angalia yenye NPK kubwa pale.
Okay.
Usikimbie ukasema bwana hii nzuri, ukipiga matunda yanaisha. Ile ni lugha ya biashara kufanya wewe ununue ili auze. Lakini wewe angalia kiwango cha NPK kilichopo mle ndani. Umenipata vizuri?
Ndio.
Kwa kwenye vegetation stage, kwenye stage ya kutengeneza majani, hapa tunatumia booster zenye NPK ndani yake. Umenipata vizuri?
Sawa.
Ukishafika ile siku ya 21 mpaka siku almost ya 45, tunaamini pale mmea una maua mengi na una matunda. Pale tunaanza kupiga booster zenye K ndani yake. Ndio maana hapo sasa utanitafuta nianze kukupa booster za kina Super Grow. Umeshaisikia Super Grow?
Hasa hapo ndo kipindi cha maua na matunda.
Super Grow sasa, kipindi cha maua na matunda. Hapo tunahitaji booster zenye potassium ndani yake, zenye K.
Okay.
Ndio unaanza kuona mtu anatumia wala kina Multi K, ni maana maduka wanauza 8,000, lakini ile pale wanatumia nyingi kwa sababu umeweka gramu 300 kila bomba. Gramu 300 ni vijiko vingapi? Ni vingi.
50, 30.
30. Ni vingi sana. Kwa hiyo ukipata booster kama kina Super Grow ni wazuri.
Super Grow.
Super Grow. Kwa hili shamba la eka 3 ukipata ile lita 5 unaweza kutumia mara mbili ukanunua tena nyingine. Umenipata vizuri?
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo tukishafika stage ya maua, hapo tunaanza matumizi ya booster zenye nini? Zenye K ndani yake. Usitumie tena wala akina Mokwiki wale. Wala kina nane wala hapo itakuwa ifanye kazi. Tumia booster zenye nanili. Umesikia booster moja inaitwa Vigimax.
Ndio.
Vigimax na yeye pia inatumika stage ya nanili ya maua.
Ya maua.
Na yeye pia ina nguvu, lakini haina nguvu kama Super. Umenipata vizuri? Lakini ningeshauri pia ungekuwa na Super Grow pia mwanzoni, kwa sababu Super Grow inafanya kazi nne. Takriban kama tano.
Ndio.
Mwanzoni hapa Super Grow ili eneo tulipo na joto. Lakini pia maji yetu ni ya drip.
Ndio.
Umenipata hiyo kitu? Super Grow inafanya kazi kama tano. Super Grow ni kiboresha unyevu. Kinaongeza unyevu shambani. Super Grow inafanya kazi kama gundi. Yenyewe ukichanganya dawa nyingine inashika vizuri kwenye nini? Kwenye majani.
Majani.
Kwa hiyo inafanya kazi kama nini? Kama gundi. Lakini pia Super Grow inafanya kazi kama mbolea.
Okay.
Kwa maana ya kwamba itakuwa inaongeza majani, maua, shina na matunda yanakuwa makubwa.
Kwa hiyo ni mbolea ya muda wote ile.
Mbolea muda wote. Lakini pia Super Grow inakwenda kusababisha dawa kutawanyika, tunasema evenly, sawa sawa kwenye majani. Yaani kama mfano umepiga dawa, mtu alikuwa analukaluka tu, mfanyakazi umemtuma aje apige dawa. Kama wewe usimamizi wako ulikuwa ni mdogo, Super Grow itakuwa ina push ile dawa ajitawanye vizuri kwenye nini? Kwenye jani.
Kwenye jani.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo mwanzoni hapo kuna unahamisha pia, ukiwa nayo itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa. Lingine?
Kwenye booster tumemaliza, twende kwenye ile stage ya matunda.
Sawa.
Kwenye stage ya matunda tunahitaji booster zenye calcium ndani yake. Ukienda madukani kwambia naomba booster zenye calcium, nimeona zipo zinaitwa microbes.
Micro.
Ziko nyingi zenye calcium.
Ndio.
Unaanza kupiga hizo booster.
Sasa hapa wakulima wangu unakuta anapiga tu booster yoyote, anapiga tu, anapiga tu, haelewi. Kumbe ile booster anayopiga ni booster kipindi cha majani.
Si mkulima kwa hapa si anaenda tu naomba booster.
Ama booster anapiga tu. Na dukani kule atakuuzia kwa sababu anataka kuuza.
Nataka hela.
Anahitaji hela
Na yeye hawezi kunanilia, atakwambia chukua hii kapige, kumbe ile booster unayopiga ya kipindi cha nini? Cha majani.
cha majani
Kwa mfano booster gani sasa kipindi cha kasha yenye
Zenye calcium, wewe mwambie tunaomba booster zenye calcium. Kwa kweli mimi kukalili madawa waga siwezi, kwa sababu ni biashara hizo.
booster yenye kashi
Mimi nakalili nutrient za ndani.
kwa naambia naomba booster.
Nikiambia naomba booster zenye calcium, naambia ah okay, hii hapa ina calcium, kapiga hii hapa. Kwa hata ukienda bana naomba booster yenye calcium ndani yake, hii hapa. Unapiga vizuri.
Sawa.
Nadhani mpaka hapo kwenye booster tumemaliza.
Ndio.
Labda swali lingine.
Swali langu ni juu ya uchanganyaji wa haya ya madawa. Kuna mingine utakuta unayachanganya yenyewe tupu, utakuta ukikoroga dawa inatoa povu. Ukiiweka tu yenyewe ukikoroga unakuta ile povu limefanyaje? Wakulima wengine wanasema bwana, hizo dawa zimefanyaje? Zimekangaana.
Kwamba
Sasa
ukiweka moja inapoa, ukiongeza nyingine povu linaondoka.
umeweka moja, ukiongeza nyingine povu linaondoka.
Hiyo ni reaction tu.
Lakini ukitumia dawa zinaenda kufanya kazi vile vile.
Ya, kikubwa tu cha kuzingatia, kuna madawa ya kampuni moja na viambato sawa. Mfano, tuashumu tumetumia, nichukue kwenye mbolea, umetumia urea, ukatumia na SCA sehemu moja.
moja
Urea na nitrogen, SCA na nitrogen ni kampuni moja.
na nitrate
Hizi mbolea mbili ni virutubisho vya aina moja, lakini viwanda tofauti na ni kampuni mbili tofauti.
tofauti.
Unaweza kuathiri mmea. Vile vile na dawa. Dawa unakuta dawa tuashumu ina Mancozeb na Metalax. Alafu ni Ivory 72. Alafu tumetumia hapa pengine Bengold ina Mancozeb na Metalax. Alafu na yenyewe ina 80 wetted powder WP. Sio hivyo kitu. Kwa namna hivi ambato vinaweza vikawa vina react kivingine. Kwa hiyo ni namna ya kuangalia. Mfano kwa dawa ambazo nimekuwa nakueleza hapo.
Ndio.
Ukichukua dawa za fungus Ivory 72 ukachanganya na Seba yenyewe inatibu kantangazi. Ukachanganya na Booster yenyewe ina NPK ndani yake. Hakuna madhara yote ambayo yanaweza yakasababisha wewe ukananili.
Kupata shambani
Sawa. Kwa mfano wale wakulima ambao wanatumia, anachukua dawa ya kupiga ukungu ya maji, kwa mfano hizi dawa DK Mino, akachukua DK Mino alafu akachukua hata Damka, dawa moja wanapenda kuitumia huku Damka.
Shakuelewa. Damka Sawa.
Zote ukiziangalia ni za ukungu, lakini kaamua kuchukua ya maji na ya unga akachanganya, yuko sahihi?
Na ya unga. Yuko sahihi. Yuko sahihi. Isipokuwa dawa za ukungu ziko za aina mbili. Iko ambayo iko kwenye solution form na powder form.
Ndio.
Kwenye mfumo wa maji na mfumo wa nini? Wa powder.
maunga
Poda.
Sasa mfano dawa kama Damka na DK Mino na wengine akina nani wale akina dawa moja inaitwa nini inatumika mara nyingi sana nishaisahau.
Lincoln.
Lincomil. Si ndio hivyo? Mwingine nyingine inaitwa nini? Kuna Lincomil za maji maji zile.
Za maji maji.
Nishasahau tayari. Lakini zile dawa hizi za maji mara nyingi tunatumia kipindi cha mvua. Cha mvua. Kwa sababu zina nguvu sana. Na zenyewe pia zinatibu, kumbuka zinatibu ukungu. Zinatibu vile vile early blight, late blight, wala kina ukungu chelewa, wale ambao wanaathiri na nili majani yanaanza kubadilika rangi.
majani yanaanza kukauka.
Ndio.
Sasa hizi za nini mara nyingi tunatumia kipindi cha mvua kwa sababu zenyewe in nature zina guni ndani yake, lakini pia zinashika vizuri.
Cha mvua.
Lakini kutumia kipindi cha jua sio shida. Ila sasa ukichukua Damka au DK Mino, tumepata kitu, au ukachukua dawa yote ya ukungwe ambayo iko kwenye mfumo wa maji ukachanganya na dawa ambayo ya ukungu lakini ipo kwenye mfumo wa poda, wewe unakuwa hauko tofauti na mkulima aliyeweka urea na SCA.
Nice,
Kwa amefanya kitu kimoja na gharama kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wewe ndo unakuwa unaingia kwenye gharama.
Kwa hiyo ilihitajika tu upite na kimoja.
Kwa hiyo unaingia kwenye gharama kwa sababu zile dawa zitafanya kazi, kwa sababu wewe umeweka mils sawa sawa na bomba linavyotaka,
Kazi moja.
Ndio.
kwa maana yake zitafanya kazi hii moja, ila wewe umetumia gharama.
Moja.
Mfano kuna mkulima wangu mmoja akaniambia, mimi nimetumia mifuko 100 kuweka mbolea kwenye eka 6. Eka 6 mifuko 100. Kuja kumfuatilia ameweka mbolea ya urea